Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi za kusisimua. Hii tena ni kwa mara nyingine ikiwa ni sehemu ya 5 ya simulizi inayoitwa Maamuzi Magumu. Kama bado huja subscribe katika chaneli yako ya Jitihada Online TV, hakikisha una subscribe mapema sasa, kisha na kubonyeza alama nyeusi na kengele ili mradi kila kizuri kiwe ni chenye kukufikia. Katika sehemu ya 4 tukumbushane kidogo mahala ambapo tulipoishia, simulizi inayoitwa Maamuzi Magumu. Ninakushauri ukubali kuolewa na Hud, yani mume wake na Wastara. Aliyazungumza maneno hayo Bi Mariam, na Arafa aliyekuwa ameketi katika kiti kidogo mbele yake alishtuka. Kwa nini anishauri hivi? Moyo wake uliingiwa na wasiwasi. Aliona sasa nimekosa rafiki wa kushauriana naye. Ikiwa huyu naye ananishauri mimi kukubali kuolewa na Hud, sina tena rafiki. Alinyong'onyea Arafa na kunyanyuka bila kusemezana chochote. Aliondoka aweze kumwacha kabisa Mariam kutoka nyumbani kwake. Aliondoka akiwa na huzuni, huku akiyafikiria maneno yakijirudia mara mbili mbili katika ufahamu wake wa akili. Alikumbuka namna Wastara alivyokuwa akimwambia, kubali kuolewa na mume wangu, nahitaji mume wangu aoe mke mwingine na wewe ndio uwe mke mwenzangu. Sio kwamba mimi natamani kuachika ili uolewe wewe, hapana, bali nataka wewe na mimi tuwe mtu na mke mwenzake katika nyumba hii moja. Maneno hayo yalijirudia rudia zaidi katika ufahamu wa Arafa. Ni kama hakuamini alichokuwa akiambiwa, lakini pia alikumbuka jinsi Mariam alivyomwambia na yeye pia, mimi nakushauri ukubali kuolewa na Hud ambaye ni mume wake na Wastara. Hakutaka kujua kwa nini rafiki yake Mariam alimshauri hivyo. Yeye binafsi aliona hilo halimfai. Aliamua kuondoka na kutoweka kabisa katika maeneo hayo, hali akiwa na huzuni. Huu ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi iliyoitwa Maamuzi Magumu. Tunasonga mbele na sehemu ya 5. Ukumbuke msimuliaji wako ni mimi Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Tunasonga mbele na sehemu ya 5. Arafa aliondoka na kuelekea nyumbani kwao mahala ambapo anapoishi, huku akiwa na mawazo mengi sana juu ya kile alichokisikia ama kuambiwa katika siku nzima ya leo. Ni kama siku ya leo iliharibu kabisa ufahamu wake na kumfanya kuwa na mawazo mengi mno. Aliwaza, mimi nitakubali vipi kuolewa na mume wa mtu, ingawa siko tayari kuolewa sasa hivi. Lakini sitoshe hata anaambiwa niolewe naye simfahamu anafanana namna gani. Hivyo ndivyo alivyokuwa akiwaza na kufikiri Arafa. Ilipofika majira ya jioni nyumbani kwa Wastara, Hudi alirejea kutoka kazini. Alipofika nyumbani baada ya salamu na mazungumzo ya hapa na pale hapo nyumbani, Wastara alipokuwa amekaa naye mezani alimkumbusha tena, mume wangu, nimempata mchumba ambaye utakayemuoa. Unasemaje? Aling'aka na kuuliza Hud, akishangaa kwa anachokizungumza mke wake. Ndiyo, nimempata mwanamke mzuri anaitwa Arafa. Huyu utamuoa na atafaa kuwa mke mwenzangu hapa nyumbani. Malengo ambayo mimi nimeyakusudia yatatimia. Tafadhali mume wangu, ninaomba ukubali. Alizungumza kwa msisitizo mno Bi Wastara. Hudi akamtizama kisha kumsogelea. Mkono wake wa kulia akauweka katika bega la mke wake, kisha akamwambia, mke wangu, unafahamu kiasi gani mimi ninakupenda na unajua kuwa siko tayari mimi kutafuta mwanamke mwingine.
Ili silitarajii litokee katika maisha yangu. Tafadhali ninaomba usinishauri hivyo. Wakati akiendelea kuzungumza, Wastara alinyoosha kidole chake na kuweka katikati ya lipsi za mdomo wa mume wake ambaye ni Hud, akimwashiria kuwa nyamaza, usiendelee kuzungumza. Kisha yeye akasema, mimi ndivyo ninavyotaka, wala usijali kuhusu mimi. Mimi ndivyo ninavyotamani iwe hivyo, kwa sababu ninajua ni kitu gani ninakilinda. Nimesha kutafutia mchumba, tena ngoja nimpigie simu. Wakati bado Hudi amebutwaa, Wastara alinyanyua simu yake kisha akampigia Arafa. Simu iliita upande wa pili wakati Arafa alikuwa amekaa katika kitanda chake huku akiendelea kuwaza juu ya yale aliyokutana nayo katika kutwa nzima, hususan swala la kuolewa na mume wake na Wastara. Mara akaiona simu inaita. Alipotizama ni Wastara ndiye alikuwa anapiga. Alijishauri namna ya kupokea mpaka simu ilipokata. Wastara hakuchoka, alipiga tena kwa mara nyingine ya pili. Arafa pia alitizama simu ile mpaka ilipokata bila ya kupokea, maana hakutaka kabisa kupokea. Wastara hakuchoka kupiga simu, akapiga tena kwa mara ya tatu. Ndipo Arafa alivyowaza, huyu ni rafiki yangu, lakini wacha nimpokelee, huenda ameakhirisha jambo lake. Akaichukua simu na kubonyeza kitufe cha kupokelea simu, kisha akawahi na kuiweka sikioni. Akanyamaza na kusubiri mtu wa upande wa pili ndio aanze. Alo Arafa, assalamu alaikum. Akajibu Wastara, akajibu Arafa, wa alaikum salam. Bila shaka unakumbuka tulichokuwa tumekizungumza. Ninaamini ya kwamba huwezi nikatalia, umenikubalia, si ndio eh? Aliyazungumza maneno hayo Wastara huku Hudi akiwa mbele yake akimtizama asijue nini cha kufanya. Alikuwa kama ameshikwa na butwaa na maswali kibao kichwani mwake, asijue anawezaje kuyajibu maswali yaliyomo katika ufahamu wake wa akili juu ya kile ambacho mke wake Wastara anakihitaji. Upande wa pili, Arafa alipokuwa ameipokea simu ameweka sikioni na kusikiliza alichokuwa akizungumza Wastara, alitamani kujibu lakini akashindwa. Mwisho kabisa akaamua kuongea. Nisikilize nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Ni kweli kabisa, nimegundua kwamba uko serious kwa unachokisema, lakini naomba nikwambie msimamo wangu. Mimi siko tayari. Kwanza hata huyo mume wako mwenyewe mimi simfahamu, anafanana vipi? Ni bora ningelikuwa ninamfahamu, huenda ningelikuwa nimempenda, lakini simfahamu. Kwa hivyo siwezi kubali kuolewa na mtu nisiyemfahamu, tena ni mume wa mtu. Ni afadhali huyo mume wa mtu ningelikuwa nimeanza kumpenda mimi, kisha mimi ndio nikatamani kuolewa naye bila kujali ana mke. Lakini kwa wewe kunishauri niolewe na mume wako, sikubali. Baada ya mazungumzo hayo, Wastara alinyamaza kimya kidogo, kisha akamwambia, ninaomba nikwambie kitu kimoja Arafa. Nitakupeni mawasiliano kisha nitakuelekeza mtakutana naye. Nitazungumza sawa eh? Sawa. Basi nitampa namba yako na wewe nitakupa namba yake. Kisha Wastara akakata simu kabla Arafa hajaendelea kuzungumza. Hapo alipokuwa akisikiliza vema kwa makini sana Hud. Kisha Wastara akamwambia, mume wangu, ninaomba chukua hii namba, ni namba ya Arafa. Mtaenda kutana naye. Kama itatokea hujampenda, mimi sitokulazimisha, na kama yeye hajakupenda, mimi sitowalazimisha. Lakini kama itatokea mume wangu utaona anakufaa, basi ukikubali, mimi nitakuwa nimefurahi. Wala sina maana kuwa nikulazimishe kumwoa mwanamke ambaye wewe hayupo ndani ya moyo wako. Ninajua hujamfikiria wala humfahamu, lakini ni binti mzuri tu, ni binti mzuri tu. Ukikutana naye naamini pia utampenda. Ni mstaarabu, ni mwelewa, anapendeza akivaa mavazi mazuri ya Kiislamu. Naamini ukikutana naye utampenda tu.
Tafadhali, hii ni nambari yake ya simu, utakutana naye kisha utazungumza naye, mtapanga ninyi muda wa kukutana. Sawa mume wangu. Aliyazungumza maneno hayo Wastara akimsisitiza mume wake ambaye ni Hud, lakini bado mume wake hakuwa na jawabu lolote. Kisha Wastara alichokifanya akaichukua simu ya Hud, kisha akaziandika nambari za Arafa katika simu ya Hud, kisha kuandika jina Arafa. Akamwambia, mume wangu, kama unanipenda tafadhali hakikisha unamtafuta huyu na mnazungumza naye. Naomba twende tukapumzike. Alimaliza kwa kumwomba mume wake waende wakapumzike. Kama ilivyo kawaida, mume wake alisimama huku akishika kiti ama kibaskeli cha Wastara na kukisukuma mpaka chumbani. Alipofika chumbani, Hudi alimnyanyua mke wake na kumweka kitandani tayari kwa maandalizi ya kuchapa usingizi. Na hatimaye usiku ulianza na usingizi uliwapitia na wakawa wamelala. Katikati ya usiku wa manane ndipo Wastara alipoanza kuota ndoto. Katika ndoto alijiona ya kuwa yeye amekaa, kisha hapo katika kiti cha wheelchair akatoka mwanamke ambaye alikuwa ni mke mwenzie, ingawa yeye hakumfahamu, maana sura haikumjia sura ya mtu anayemfahamu. Kisha akajiona katika ndoto anabishana na yule mwanamke, huku yule mwanamke akimsukuma na kiti chake na kuanguka, huku yule mwanamke akimtamkia maneno makali na kumwambia, wewe huna maana tena, mimi ndio mke halali wa Hudi kwa sasa, wala sihitaji nafasi yangu kaichukue wewe. Ulinishauri mwenyewe kuolewa, hivyo basi nimeolewa, niache nifurahie. Wewe ni mlemavu na haufai tena. Ndoto hiyo ilimfanya Wastara ashtuke katika usingizi akiwa na hema sana na jasho ni jingi kwa ile ndoto aliyokuwa ameiota. Lakini hakutumia muda kufikiria ndoto ile kwa sababu ya uchovu aliokuwa nao. Aliendelea kulala mpaka palipokucha asubuhi. Palipokucha asubuhi, aliamka Hud kama kawaida kwa ajili ya maandalizi ya chai, kwa kuwa mke wake alikuwa ni mlemavu wa miguu. Asubuhi hiyo nyumbani kwa Arafa alikuwa ameamka mapema mno. Kisha aliangalia katika simu yake, alikutana na message. Hizi ndio namba za mume wangu, anaitwa Hud, na yeye pia nimempatia namba zako. Akikupigia basi naomba muonane na umtizame, lakini nina ombi langu liko pale pale, ila kama hautompenda basi sitokulazimisha. Hiyo ndio message ilikuwa ikisomeka. Arafa alichokifanya akaamua kuipiga hiyo namba hivi kujua kama ni kweli hiyo ni namba ambayo inapatikana ama bado alikuwa akitaniwa. Alipoipiga ile namba iliita. Hud naye alikuwa amekaa mezani wakinywa chai na mke wake. Ghafla simu yake iliweza kuita. Alipoitizama kwa makini simu yake akaona imeandikwa Arafa, ambaye kumbe tayari mke wake alikwisha iandika namba na kuisevu katika phone book. Wastara aliona Hudi amepigiwa ile simu, akamwambia tafadhali pokea mume wangu. Hudi alinyanyua simu akapokea. Halo. Arafa ambaye alikuwa akijaribu alishtuka baada ya kuona simu ikiwa imepokelewa. Akamuuliza, wewe ni nani? Sauti ile kwa sababu ilikuwa ni kubwa, hata Wastara pia alisikia. Alimwambia, mwambie mimi ni Hud, mume wake na Wastara. Kweli Hud naye akajibu vivyo hivyo, mimi ni Hud, mume wake na Wastara. Baada ya kujibu hivyo, Arafa alikata simu. Alipoikata simu akawaza, ina maana kumbe ni kweli kabisa. Sasa hata kama nilikuwa nina mashaka, sasa hivi mashaka yangu yameondoka. Hii itakuwa ni sahihi mno. Lakini kwa upande wake akawaza jambo jingine.
Ina maana huyu ni mwanaume wa aina gani? Anamfanya nini mke wake mpaka mke wake atamani yeye aoe mke wa pili? Ana matatizo gani? Amegombana kitu gani na mume wake na mke wake? Na ni mwanaume gani ambaye yuko tayari mke wake amshauri kuoa mke mwingine na yeye akawa tayari? Nafsi yake Arafa ikamwambia, natamani kuonana na huyo mwanamume kisha nimwambie maneno yangu. Akaamua kunyanyua tena simu kiganjani mwake, akampigia simu Hud na kumwambia, ninaomba tuonane, niambie tuonane wapi na muda gani. Hapo Wastara alifurahi sana kusikia Arafa amepiga simu akimwambia Hud, nahitaji tuonane. Hud alimwambia, nipo nyumbani, nikitoka nitakwambia. Akakata simu yake. Alipoikata simu na chai naye ilikuwa imeshapoteza appetite, aliamua kunawa mikono na kumwaga mke wake kwa ajili ya kuondoka. Wakati anaondoka na kupanda katika kizingiti cha mlango, Wastara alimsogelea na kiti chake akamwambia, mume wangu, usisahau mke wako ninahitaji nini. Tafadhali ninaomba nitimizie ninachokihitaji. Hiyo itakuwa ni furaha kwangu katika maisha yangu yote. Ninakuomba sana. Hudi alinyanyuka kutoka katika kiti, kutoka pale nyumbani na hatimaye akatoweka kabisa nyumbani akiwa anaelekea kazini. Alipotoka tu nyumbani, ghafla simu yake iliita tena. Baada ya kuita alikuwa ni Arafa, akamwambia, niambie mimi wewe uko wapi kwanza mimi nikufuate, maana yake mimi nina shida na wewe. Niko wapi? Hudi alikuwa bado yuko karibu na maeneo ya nyumbani. Akamwambia, una shida gani kwani? Unauliza nina shida gani? Mimi nimekwambia nataka kuonana na wewe. Wewe uko wapi? Kisha Arafa akamwelekeza mahala alipo. Alipomwelekeza mahala alipo, Hudi katika ufahamu wake akaona hii ndiyo nafasi ya kwenda kumwambia Wastara kwamba yeye hana mpango kuoa kwenda kumwambia Arafa kwamba yeye hana mpango kuoa mwanamke mwingine. Huenda hii ikasaidia Arafa asipokubali kuolewa, basi swala la kuoa mke mwingine halitokuwepo. Wakati Arafa yeye mawazo yake aende akampe maneno yake yule mwanamume ambaye amekuwa tayari kuoa mwanamke mwingine kwa sababu ya ushauri wa mke wake. Arafa aliamini huenda Hudi hampendi mke wake, akatamani kwanza aonane naye amfahamu, lakini pili ampe maneno makali. Yeye binafsi yake hakuwa tayari. Hudi naye kwa kuwa hakuwa tayari aligundua kuwa kama nitaonana na Arafa basi nina uwezo wa kumweleza ukweli kwamba mimi sina mpango wa kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu kwanza sijawahi kumpenda, hata yeye bila shaka hanipendi kwa sababu hanifahamu. Hudi akaanza kuyafuata maelekezo aliyokuwa ameyapewa na Arafa kuelekea kuonana kule alikokubaliana. Alipofika hakumfahamu Arafa, wala Arafa hakumwona Hud. Lakini muda mfupi baada ya Arafa kupiga simu, mbona hufiki? Akaona kwa mbali kuna mwanamume amepokea simu yake. Kisha akawa anazungumza na kumweleza, umevaa nguo gani? Nimevaa nguo fulani. Baada ya hapo walisogeleana. Arafa alimtizama Hud akashtuka, akauweka mkono wake kinywani, kisha akamwambia, wewe ndio Hud? Hud akajibu, ndio mimi. Wewe ndio Arafa? Arafa akasema, Mungu wangu, hivi kumbe ni wewe? Kwani mimi unanifahamu? Arafa alifunga mdomo kuonyesha wazi kwamba alikuwa anamfahamu vizuri sana, ijapo kwa kiasi Hud. Kisha akamwambia, nilikuita hapa kwa lengo la kukupatia maneno makali sana, lakini sikujua kama ni wewe. Ila sasa kwa kuwa ni wewe, Mimi niko tayari kuolewa na wewe. Hudi alishtuka. Alitarajia kwamba Arafa na yeye wangelizungumza na kulimaliza ili swala, lakini ndio kwanza Arafa anamwambia niko tayari kuolewa na wewe. Akamwambia, wewe umechanganyikiwa, uko tayari vipi kuolewa na mimi hali unifahamu, hujawahi kuniona, isitoshe mimi nina mke, alafu kingine mimi siko tayari kukuoa wewe kwa sababu sina mpango wa kuoa mwanamke mwingine. Wakati akiendelea kuzungumza Hud, Arafa alimwambia, mimi ninakufahamu na sijaanza kukuona leo, na isitoshe mimi ninakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, na ndio maana ninavyokuambia niko tayari kuolewa na wewe, sijali una mke ama una mke, ninamaanisha hichi ninachokisema. Hudi alistaajabu sana, ni kwa nini Arafa anayazungumza yale. Arafa alionekana kumfahamu vizuri Hud, haijulikani anamfahamu kwa namna gani. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 5. Tukutane katika sehemu ya 6 kwa ajili ya mwendelezo wa simulizi yetu ya maamuzi magumu. Tujue, je, Arafa anamfahamu vipi Hud, na Arafa amekubali kuolewa na Hud. Je, nini kitakachoendelea? Tukutane katika sehemu ya 6. Lakini nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele, kwa sababu hivi karibuni tuna simulizi nzuri ambayo inatarajiwa kukujia, inaitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Tutajifunza mambo mengi kuhusiana na majini na namna wanavyotoa pesa kwa binadamu, athari zake, kinga yake, tiba yake, manufaa yake na kila kitu kuhusiana na majini utakifahamu kupitia simulizi ya Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Ni mimi, jina langu niite Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni Tigo ya 0657 990 471. Usisahau kulike, kushare na kucomment.